Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Sikia nikwambie, wale wanaojilipua wanatega bomu, wanaliwekea dakika, wanasema baada ya saa 1 lilipuke watu wafe. Biblia inasema wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Katika vita hakuna hofu, katika vita pana ushujaa. Maana yake ni kwamba sitaki tena maombolezo, sitaki tena nyimbo za huzuni, nahitaji nyimbo za ushujaa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Mungu hana shida na shetani, hana shida na wachawi, ana shida na silaha za vita ambazo haziko tayari kufanya kazi yake.
Yes.
Biblia inasema kuanzia wakati wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haisemi waombolezao, hapana, inasema na wenye nguvu. Mathayo 16 anasema maana injili ya habari ya neno la Mungu inahubiriwa na mwenye nguvu atajiingiza katika ufalme. Sikiliza, sikiliza.
Yes. Amen.
Mungu hakuwa na shida na Ahabu na Jezebeli pamoja na uchawi wao, hakuwa na shida. Shida yake ilikuwa moja, walikuwa manabii wa Baali, lakini alikuwa tatizo. Shida yake ilikuwa je, atapatikana nabii mmoja? Haleluya!
Amen.
Hey, atapatikana nabii mmoja jina lake Eliya ambaye atasema na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu atawalaye, na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu. Mungu alikuwa anatafuta nabii mmoja. Sikia, Eliya akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu Baba, nimebaki peke yangu katika Israeli. Akamwambia hapana, wako wengi lakini mabutu, wako wengi ni mbwa koko, wako wengi hawawezi, hawana ujasiri, hawana uthubutu. Lakini akasema ni wewe peke yako mwenye ujasiri, mwenye kuweza kusema yuko Mungu atawalaye, yuko Mungu atawalaye, na mimi ni mtumishi wake. Nasema hivi, Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye anasema mimi ni silaha za Bwana, mimi ni rungu la Bwana. Shida ya Mungu katika Israeli wakati wa hapo haikuwa uchawi wa Jezebel, hapana. Shida ya Mungu sio hao wachawi hawa, hapana. Shida yake ni kwamba silaha za vita bado hazijaanza kufanya kazi yake. Jeremiah 51 verse 20.
Yes.
Tumishi, twende.
Biblia inasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
Biblia inasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Acha kuishi kama mwanadamu wa kawaida. Acha kuishi kama mwanadamu wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Mwambie jirani yako, wewe si wa kawaida.
Amen.
Wewe si wa kawaida.
Wewe sio wa kawaida.
Mwambie wewe ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita.
Wewe ni rungu la vita.
Unakumbuka wakati ule Goliati na jeshi lake wanapiga Israeli, kaka yake na Daudi wakapiga, wakafika mahali wakakaa chini, wakasema kwa kweli liwalo na liwe, sisi hatuendi tena. Shida haikuwa Goliath. Shida, Mungu alitafuta mtu mmoja katika jeshi la Israeli ambaye anajua ya kwamba yeye ni rungu la Bwana, yeye ni silaha za vita. Akatafuta katika wote akakosa, akatafuta katika wote akakosa. Sikiliza vizuri, utashangaa. Biblia inasema Goliath akamwambia Daudi, wewe unanijia kwa fimbo. Inasema Goliath akamlaani Daudi kwa jina la miungu yake. Maanake vita ile haikuwa vita ya kimwili. Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yake unachoona ni vita ya kawaida, sio ya kawaida, ni ya rohoni. Biblia inasema hivi, Daudi akamwambia, unanijia kwa fumo na mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Unaona vita mbele yako, unasema wananichukia. Hawakuchukii, kuna kitu rohoni wanatafuta. Biblia inasema hivi, watu wenu watano watapiga 100. Biblia inasema mkiwa 100 mnapiga 10,000. Mambo unayoyaona kama ni vita ya mwilini, si ya mwilini. Unapoona mke wako hakuheshimu, sio vita ya mwilini. Hapana, hapana, pana jambo linatafutwa pale. Wewe hujaelewa tu. Wewe unaona mke wangu aniheshimu, unasema mke wangu ana tabia mbaya. Hapana, issue sio tabia mbaya. Hujajua kinachotafutwa.
Unatafuta wewe uanguke, ila hujaelewa. Umeng'ang'ana tu, nitampiga ngumi, ngumi haitasaidia. Wakina mama, waombeeni waume zenu, kesheni na kuomba, kesheni na kuomba. Najua mnapenda kulala, si wangu tu, ameshaga kuwa wangu tu huyu, hakuna shida. Unajidanganya. Wanamuwinda mchana na usiku, wanamuwinda kila kukicha na likichweo, wanamuwinda. Vita unaoiona mwilini kwamba hii ni vita ya mwilini, si ya mwilini, ni ya rohoni.